Tuko tunajuana sisi wote. Mimi hata sijui huyo mteka nyara alitoka wapi, hatujuani wote.
Wewe unajua kwa sababu huyu hata huyu alijua na alisema anamjua ni rafiki yake. Na uache kupretend na bado uongo umejaa kwa mdomo wako na utakuja kufanyika kitu mbaya sana. Yeah. Nilikwambia kwanza huyu mwanamke ni mkora. Huyu mwanamke ni mkora mkubwa sana. Anaongea ni kama ambaye anakufa dakika 5 ambazo zinakuja, lakini huyu mwanamke ni mkora sana. Na ni mkumbavu. Hakuna mwanamke mkumbavu kama huyu. Unajua ile kitu inaniuma sana ni kuua mtoto. Umenielewa? Anaua mtoto kwa kitu ambacho si sahihi.
Wewe ni mwanamke mwingine hata ni hatari sana kwa wanawake wote. Sijawahi ona mwanamke anaweza ua mtoto kama wewe. Wewe tu ni kama mnyama.
Acha kueleza hawa watu hata ninawaangalia, acha nikaangalie, subiri kidogo. Hawa watu ni kufika wanafika, na muda sio mrefu watakuwa wamefika hapa na kila kitu kitakaa sawa. Wewe ondoa wasiwasi na vitu zako umepata. Ninaona unakuwa na hamu sana kuweza kuwaona. Yaani naona uko na hamu sana wafike tu wafike. Lakini wacha tusubiri wafike juu unajua wako na aibu. Ile mplani walikuwa wamepanga imewageukia. Na ushaijua kama shetani anapanga mambo hivi alafu muaibishe, anakuanga na aibu sana. Hata mtu akikupangia mabaya na akute iendi vile inatakikana, huwa anateseka sana roho yake na anahangaika sana. So hiyo ndio kitu ambacho mimi nitakueleza, ondoa wasiwasi na hiyo. Na sio muona vile kazi yangu iko. Mimi sifanyangi kazi ya kubahatisha na si kazi ya kwanza kufanya. Nimefanya kazi mingi na nimesaidia watu wengi zaidi na bado nazidi kusaidia ambao kuna matatizo mbalimbali. Ni mimi nawasaidia kama ni mashida zingine za kifamilia, za kindoa, za kunyang'anywa vitu kama hizi zako vile umenyang'anywa, na zote naregesha vile umepata. Umenielewa? Na kila kitu nafunga. Hata wachawi mimi nawaregeshea vitu zao ambao wanapanga kufanya. Hata mtu akiwa mchawi mimi namregeshea uchawi yake. Kwa sababu hii si kazi ya kwanza kufanya. Nimefanya kazi mingi zaidi. Umenielewa? So ondoa wasiwasi na kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa?
Sasa daktari mkuu, kumesema kuwa niko na hamu sana ili niwaone kama wamefika hapa. Ni ukweli niko na hamu kwa sababu naona ninaelekea kabisa kupata vitu zangu zote. Ndio kumesema wanaleta hizo.
Wacha wafike ili tuweze kusikia ni yapi ambayo wako nayo ya kusema na ni mambo yapi yao wanasema, na tuweze kusikia ni nini hicho ambacho kinaendelea katika mipango yao. Hata ninaona ndio hao wamefika.
Eh, naona ndo hao wameweza kufika.
Wacha tuone. Wacha tusikie ni yapi ambayo wanasema.
Aha.
Mr. Collins, karibu. Ulituambia tukuje hapa na tumefika, na mbona unafika unastuka tena?
Ah, sorry. Nimewachelewesha. Sorry sana.
Umetufanya tusubiri sana na sisi ndio tunatakiwa sisi wewe ndio utusubiri. Hiyo ni makosa zaidi kwa sababu umeweza kutufanya tumepoteza wakati fulani hapo sababu tunakusubiri sana, tumekusubiri zaidi.
Naomba msamaha kabisa hapo kwa kuchelewa. Hope mko salama.
Sisi tuko salama vile unavyotuona.
Okay.
Yeah.
Pia sisi tumefika hivyo venye nimewambia, inabidi nilete zile ma document na sasa imebidi nimekuja nayo.
Sasa documents ni wewe ulikuwa nazo ama mwenye alikuwa na documents ni mtu mwingine?
Tumekuwa na documents. Tuliongea na bibi yangu, akaenda mpaka nyumbani, akazichukua zile document.
Sasa wakati mlikuwa mnafanya ukora ati oh mnashikana mnafungiana oh ati mmetekana nyara, sasa hiyo mlikuwa mnafikiria hatutajua kitu ambacho mnapanga. Unajua wakati unapofanya kitu, fikiria ile kitu ambacho unafanya na kinakuwa vipi na kitakupeleka wapi. Unaweza fanya kitu na kikakupeleka taabani vibaya sana. Sasa hata mlikuwa mnafanya ukora kuchukua vitu za wenyewe na mjui kama hivi vitu zitakuja kujulikana, kwa sababu huyu mtu ambaye ameniita mimi kufanya hii kazi ni mtu ambaye anajua ile kazi ambayo mimi nafanya na akajua ni lazima, kwa sababu alitaka tuweze kitu ambacho aliniita niweze kutengeneza familia yake, boma yake, lakini akapata bibi yake ashiki simu na kuna nini, na ndio maana ulipata alinipigia simu kuniambia anataka kujua kuna tatizo gani kati ya bibi yake. Sasa ndio maana niko hapa na ndio maana unaona hizi vitu mlifasababisha. Mercy,
Naam.
kitu ambacho mimi nitakueleza, unajua ukora mingi, wewe ni mwanamke ambao ulikuwa mdogo sana, yaani umewekwa maisha, bwanako amejitolea kujitahidi mkiwa wadogo muweze kufanikisha maisha, na wewe umejitolea kufanya mambo ya ujenzi na ujinga.
Si ati nimejitolea kufanya mambo ya ushenzi na ujinga. Ile pesa nilikuwa nayo niliamua tu kusaidia wazazi wangu ili wajikimu nayo.
Sasa unamsaidia kwa pesa si za wenye. Mbona muue mtoto wa mtu? Mtoto wake amekufa. Bado hamjamwambia mtoto alikufa. Hata kama ulisaidia wazazi kujikimu, lakini ungekuwa umejitunza, ungekuwa umeoleka tena, ingekuwa jambo za heri. Lakini sasa umeoleka, umesababisha mambo yamekuwa tofauti.
Niliogopa kumwambia nimemuua mtoto kwa sababu angekuja anipige pia mimi.
Sasa kitu ambacho kama mtoto alikufa, ungemueleza. Unajua ungemueleza. Hata kama angejua mtoto wake alikufa, lakini yeye alikuja, juu hata aliniambia suitcase Mr. Collins uliniambia ulikuwa umenunulia mtoto wako vitu huko Australia.
Ndio, nilikuwa nimenunulia kila kitu hadi manguo nini. Kulikuwa tu nikuje nyumbani tupange vile ataenda shule. Hivyo sasa nikafika maneno imebadilika. Si kama vile nilikuwa natarajia.
Unajua ule mwanamke ambaye ulipata ndio mshenzi. Alipenda raha, aliendekeza raha sana akasahau mtoto wake. Unajua katika hizi familia na kuna watu ambaye wanawake ambaye wana utu, wanakuwa na ile tabia ya kufanya mambo ya ushenzi, yani anaweka uzinzi mbele kuliko kwa watoto wake. Hasa anaweka uzinzi mbele, anaona uzinzi ndio kitu ambacho kitamsaidia na kufanya usherati. Hiyo ndio vitu ambazo mtu anaweza weka mbele, lakini badala ya kusaidia watoto wake. Umenipata? Mtoto wa ani wake, badala angesaidia mtoto wake, ashughulike mtoto wake, achane na uzinzi, achane na ushirikina, achane na mambo ambayo anafanya, mambo ambayo si mazuri.
Samahani Bi Kenya. Ningeomba niulize wewe Mercy maswali machache hivi.
Aha, unaweza muuliza, haina shida.
Wewe Mercy, wewe nikuulize. Nilienda kukapatana na huyu mwanaume. Njia yako ilikuwa ni nini hasa?
Mimi sikuwa na njama yoyote. Nilikuwa tu nisaidie wazazi wangu na hiyo pesa tu. Sikuwa na njama ingine.
Unasaidia familia yako na mtoto na maisha yako ya baadaye kwa kufikiria hata kidogo.
Mtoto ningemsaidia aje na mtoto alikuwa amekufa? Sasa singemsaidia tena.
Kuna nataka useme hiyo sio siku tu nikienda kuna kwa huyo mtoto hiyo siku.
Hapana, sikumuua hiyo siku. Ili like 1 month.
Ulikaa muda gani? 1 month. Hiyo sasa 1 month mkutano na huyu mwanaume mpumbavu.
Ndio.
Sasa huyu mwanaume kwa atakupeleka wapi? Saa hii.
Hakuna kwenye atanipeleka saa hii.
Kwa saa hiyo kwa makuweka mashakani. Unatumia akili kweli wewe?
Eh, natumia akili.
Unatumia akili.
Eh.
Kwa una akili hata kidogo nikwambie. Unasikia Mercy?
Mimi niko na akili zangu tena tano timamu.
Kukaamua tu muende na huyu mwanaume wako.
Eh, kama wewe ulikuwa mbali ulitaka nifanye nini?
Kungafanya nini kwa haungeweza kunisubiri mpaka nifike?
Singeweza kukusubiri tena.
Wewe ni mwanamke mwingine hata ni hatari sana kwa wanawake wote. Sijawahi ona mwanamke anaweza kuua mtoto kama wewe. Wewe tu ni kama mnyama. Ni kama mnyama usoni mwangu.
Unamaanisha mimi ni mnyama sasa?
Wewe ni mnyama hata nikuona kwa uso wangu. Wewe ni mnyama.
Ni sawa, mimi ni mnyama, sijakataa, niliua. Eh.
Sasa ninataka daktari mkuu aweze kunisaidia tu nipate mali zangu. Hivyo sasa.
Sasa Martin, nikuulize, wakati ulikuwa unakaa na Mercy, hivyo ndo alikuwanga kichwa ngumu ama alikuwa tu mzuri ama?
Kwa tu mzuri, tulikuwa tunashikiriana maneno machache, tukisaidiana. Lakini sasa amebadilika sana.
Si kama vile alikuwa mwanzo kabla uende Australia.
Si kama mwanzo, hata nikiwa Australia, kwa alikuwa tu bado ananiongelesha vizuri. Kwa hadi sasa hiyo 1 month ikifika ndio akaanza kuwa na ujeuri hivi sasa vile ako sasa.
Unajua ile kitu ambacho nitakwambia Mr. Martin, huyu mwanamke ni kiburi kwa sababu ni mkora. Nilikwambia kwanza huyu mwanamke ni mkora. Huyu mwanamke ni mkora mkubwa sana. Anaongea ni kama ambaye anakufa dakika 5 ambazo zinakuja, lakini huyu mwanamke ni mkora sana. Na ni mkumbavu. Hakuna mwanamke mkumbavu kama huyu. Unajua ile kitu inaniuma sana ni kuua mtoto. Umenielewa? Anaua mtoto kwa kitu ambacho si sahihi. Umenielewa? Na vitu ambazo havieleweki.
Hiyo kitu kilisikitisha sana moyo wangu. Yaani kusikia kama mtu anaweza acha mtoto wake afanyike vitu ambazo si za kawaida. Hiyo kitu kilisikitisha sana moyo wangu sana.
Mwanamke hata daktari mkuu kwa hawezi fanya jambo kama hilo. Hawezi. Kwa sababu mwanamke ndio kwa anajua kuchungwa mwana. Lakini huyu sijui alitoka wapi. Inanishinda sana.
Ama hiyo uchungu haikuwa wake, kwa sababu wanasemanga ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Mwanamke. Huyu sijui uchungu yake alipeleka wapi.
Sasa Mr. Kolo, umeweza kutuita. Na wewe uko na mwanamke ambaye hajui uchungu wa mwana. Kama we kesho hii uzee wako akufe ama anyongwe na huyu mwanamke, utazungumza kuna makosa hapo, kuna kitu ambacho kimeenda vibaya.
Itategemea ni kwa sababu kama tunaishi na yeye, itategemea mtoto alikuwa mgonjwa ama amemfanyia chochote. Lakini kama ni kwamba kama naishi na yeye, ninajua kwamba kuchunga mtoto haitakuwa ni yeye peke yake. Pia mimi nitakuwa pale nikimwangalia pia mtoto.
Sasa mnamaanisha mtoto wa nani alikufa kwa sababu yeye ndiye alikuwa anachunga peke yake?
Maybe because mi siwezi elewa, in fact siwezi taka kujua maneno ya Martin mimi. Kwa sababu Martin sielewi Martin, ingawaje ni uchungu kupoteza mtoto, lakini maneno yao sasa siwezi unless Mercy ajue ni kwa nini alimuua, lakini sitarajii kama alikuwa, kama ni venye amesema hakugonjeka ama nini, kama alimuua sasa, so siwezi elewa ni kwa nini alifikiria hivyo ama ni nini waliongea na Martin mpaka ikafikia afikirie namna hiyo kuua mtoto.
Ni hatari sana kwa sababu ama huyo mtoto hakuwa wako Mercy, kwa sababu inaweza kuwa pengine mwanaume mwingine alikuzalisha si ambaye tofauti na Martin.
Mtoto alikuwa wangu na mtoto alikuwa wa Martin.
Kwa hivyo alikuwa ukweli ukweli wa Martin.
Eh, alikuwa wake, siwezi kataa.
Ikakuwaje sasa ukaua mtoto? Kama mama ukauaje mtoto?
Ilibidi nimemuua juu Kolo alikataa tukae na yeye na mtoto wangu.
Kuna waje mtoto mwenye hata hana hatia. Unganiambia hata kwa simu mimi nime move on na nimepeleka mtoto kwenu kuliko muue mtoto.
Ama angekwambia yeye hawezi lea mtoto.
Hiyo ni makosa sana. Hawezi lea mtoto.
At least hata unajua ungeambia wazazi wako.
Alafu ndio niambie wazazi wangu ndio sasa mtoto Mercy amemkataa na amepata mwanaume mwingine.
Uliamua kuchukua sheria mkononi kuua mtoto.
Ningepelekaje mtoto kwao na kwao wako ananitaka?
Sasa hiyo ndio ilikuwa the only solution, kuua kiumbe ambacho hakina hatia. Hata ajui wewe na Martin mlikosania wapi, ama ajui kama kuna pesa unakula ya Martin.
Eh, ilikuwa solution, sikuwa na solution ingine.
Hiyo yako si solution. Ama ni unajua ulikaa na Kolo akaanza kukushauri mambo ambayo haiendani na vile mtu inafaa akae na familia yake.
Eh, nilikaa na yeye lakini yeye aliniambia kuhusu familia yake na wakasema hawataki mtoto wangu. Sasa mi ilibidi nimeua mtoto.
Hiyo maneno yako haya ni hatari zaidi.
Kunaona huyu mwanamke anatuchanganya. Amesema kwa angeenda kwetu kuambiana mtoto ni wangu. Kwa sababu kwa najua akienda pesa sitamtumia tena. Unaona? Sasa ndio akatumia tu hiyo njia kuwa bado mtoto wako. Ndio bado ni watumia pesa wakule na huyu Kolo.
Oh.
Ndio.
Unajua ile kitu ambacho naona, huyu mwanamke ni mkora. Ndio maana nikwambia ni mkora. Familia yako hajawasaidia na hatumi chochote. Hata familia yako hawajui kama uko na huyu mwanamke bado ana exist. Anaongea kitu ambacho anawapigia tu simu, hawe habari mama, uko salama hivyo. Lakini yeye hajui kama huyu, hawajui kama mtoto alienda, aliaga. Juu hata hii habari wakati utawafikishia watastuka kwa sababu hawajajua kitu kama hiyo kilitokea. Na ni mtu ambaye amepotelea, alihama kule ambapo ulimwacha. Ndio maana nakwambia huyu si mtu, huyu ni mtu ambaye ni anatakana hata angekuwa achomwe moto huyu. Huyu ni kama mchawi. Sasa Mercy, nikuulize, wewe unaweza chukuaje vitu za wenyewe? Mtoto wako akufe tu ukiwa unaangalia na uko hapa. Unajua mimi nawashangaa sana. Nakushangaa sana. Hiyo ndio kitu mimi nataka kukuuliza na utumie ukora.
Unaambia mjifanye. Unajua mimi niliona ile kitu ati amemfanya kumteka nyara na kumbe ni yeye amemteka nyara.
Yes. Hata huyo mtu mwenye walikuwa wameandika pale kazi. Ai, sidhani huyo, yani ni kitu walikuwa wanajua. Alafu
Hawa watu wote wanajuana. Wanajuana.
Wah, basi.
Si tuko tunajuana sisi wote. Mimi hata sijui huyo mteka nyara alitoka wapi, hatujuani wote.
Wewe unajua kwa sababu huyu hata huyu alijua na alisema anamjua ni rafiki yake. Na waache kupretend na bado uongo umejaa kwa mdomo wako na utakuja kufanyika kitu mbaya sana. Yeah.